Baada ya kuisaidia Shujaa kunyakua taji lao la sita la mashindano ya raga la Afrika kwa kufunga try mbili na kuilaza Afrika Kusini pointi 17-12 kwenye fainali, mchezaji Patrick Odongo amepigiwa upatu kuwa nyota mkuu ajaye nchini katika mchezo wa raga. Mwanahabari wetu Elijah Ouko alimtembelea kijana huyo wa umri wa miaka 21 katika chuo cha Daystar Athi River ili kujua zaidi tu kuhusu bingwa huyo aliyeachana na taaluma yake ya riadha na kugeukia raga.
Welcome to the 13th edition.
Wakati Afrika Kusini iliposhindwa kufuzu kwa Olimpiki za mwaka 2024 kupitia mzunguko wa dunia wa raga ya wachezaji wa saba, fursa iliyofuata ilikuwa kupitia raga ya Afrika huko Harare, Zimbabwe, na mshindi kukata tiketi ya kwenda Paris. Kuelekea fainali mjini Harare, Afrika Kusini ndio waliopendwa zaidi dhidi ya Shujaa.
You found the chance to see them face to face. They are just there standing next to you, marching the tunnel, going into the pitch. And I was like, hey, playing against these people, it's a milestone. Yeah. And that's when I knew, for me to prove that I'm among the best players, I should work hard and beat these people.
And Omondi, first missed tackle of the Blitzbok.
Shujaa ilishinda fainali hiyo kwa pointi 17-12 kutokana na try mbili kutoka kwa Patrick Odongo na John Okoth.
Kenya draw first blood. And that's what happens when you miss tackles.
Lakini kabla ya mashindano hayo, Odongo alikuwa amempoteza mamake.
My mom, she has always been there for me, supporting me, everything about rugby. My passport, she's the one who got me that passport. And she was always there, supporting me. I can say the whole of last season, I was part of the system there in the national team, but I got no chance to travel. And she was always there encouraging me, don't worry, there's a next time. So next time, you just work harder. There's something you're doing that should not be done, or there's something you're not doing that should be done, that should be putting you inside that team.
Odongo alikuwa mwanariadha alipokuwa katika kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Agoro Sare, lakini alibadilisha gea na kuanza kucheza raga. Kutoka shule ya upili, safari yake ya raga ilimpeleka hadi Daystar Falcons baada ya majaribio ya kujiunga na chuo hicho.
I saw it as a dangerous sport because there was a weekend on a Saturday. We used to play games on Saturday, and I tackled someone and I had an injury on my neck, and I told myself I'll never go back then. But I found myself going back to the pitch, and that's how it stuck on me.
Raundi zake tatu za kwanza katika mashindano ya kitaifa ya raga ya wachezaji saba za mwaka 2022 zilitosha kushawishi wateule wa Shujaa, lakini ukosefu wa pasipoti ulimkazia kusafiri. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 hakupata nafasi yake hadi mwaka huu katika mashindano ya Rugby Africa Men's Sevens nchini Zimbabwe.
During the warm-up, they were just aired there down. I could just warm and then turn, see my name at the back of the kit, hey, Odongo. I could just tell myself, at least I'm achieving something.
For him to continue playing with the national team and continue staying there and continue showcasing his talent, I think he's going to be one of the greatest players we ever had in this country.
Anapata hamasa kubwa kutoka kwa mfungaji bora wa Kenya, Collins Injera.
When I was in high school, I did not know much about rugby. And that was my first year in rugby. I did not know much. But I knew only just one player, that was Collins Injera. I knew he was a winger, a scrummer, Faten. He played almost every role in the pitch. And that's when I told myself, when I grow up, I just want to be like this guy.
Na ikifika wakati wa kula,
those people serving us, they just know that when Odongo comes, he'll not take two chapatis. I take five plus or 4 plus.
Elijah Ouko, NTV.